Kanisa la Waadventista wa Sabato la Nations of Praise lililoko Houston, Texas nchini Marekani limefanya huduma ya kubariki watoto. Mchungaji Philemon Msonyama ndiye alifanya huduma hiyo, ambapo aliwakumbusha wazazi na walezi wajibu wao kwa kutoa angalizo.
Wazazi wengi, hii ni wito kwenu.
A lot of parents, these are calling to you.
Wengi tunasema kwamba tusubiri watoto mpaka wakikua mahali fulani ndio tuwapeleke kanisani.
We say, let the kids grow to a certain age and then we'll take them to church.
Lakini Yesu anatuambia waacheni watoto wadogo waje kwangu,
But Christ is declaring, allow the little children to come before me.
wakiwa bado wachanga, waje kwa Yesu.
While they are still young, let them come to me.
Kwa hiyo baba na mama wana wajibu wa kuwapeleka watoto kwa Yesu.
So mom and dad have a responsibility to take the child to Jesus.
Usisubiri mpaka wawe wamekuwa watu wazima.
Do not wait until they are adults.
Usisubiri mpaka wafikie miaka 12, 13, 14.
Do not wait until they are 12, 13, 14.
Unaanza mapema kabisa akiwa mtoto mchanga unampeleka kwa Yesu.
You start as early as possible when they are still young.
Kwa yale mambo yote ambayo watoto walifundishwa wakiwa wadogo,
All the things that children are taught when they are young.
visa vya Yesu, miujiza ya Yesu ambayo walifundishwa wakiwa watoto wadogo,
Bible stories, miracle stories about what Jesus did.
hawataisahau hata katika uzee wao.
They will not forget even in their adulthood.
Kwa hiyo si vizuri kuwapatia tu vitu vya duniani
It's not okay only to give them material things
bila kuwasaidia katika mambo mengine ya kiroho.
without helping them spiritually.
Katika hotuba yako umesisitiza sana wazazi kuwaleta watoto kanisani wakiwa bado wadogo. Kwa nini kuna umuhimu katika hili?
Kwa sababu mtoto akishakuwa, akishapitia ule umri ambao unaweza kumlea, ina maana kwamba umeshampoteza tayari. Kwa hiyo lazima mzazi aanze akiwa mtoto mdogo kumwandaa. Akishafikia mtu mzima, hata akiondoka tayari ameshakuwa na misingi ya kumjua Mungu wa mbinguni.
Wewe ukiwa kama mchungaji, pengine kwa nini kanisa la Waadventista wa Sabato halibatizi watoto kama tunavyoona katika makanisa mengine? Ni kuwabariki tu kama namna hii.
No, watoto hawana uwezo wa kufanya maamuzi. Na mtu anayebatizwa ni yule ambaye amefundishwa, ameelewa, alafu anafanya maamuzi ndani ya moyo wake. Kwa hiyo huwezi kumbatiza mtoto mdogo ambaye bado hajui anachokifanya. Kwa hiyo ndio maana sisi tunawabarikia tu kama Yesu alivyosema, wakija kuwa wakubwa tunawafundisha, wakishaelewa wanabatizwa.
Nini unakiona ambacho ni tofauti malezi ya watoto huku Marekani na nyumbani Tanzania?
Kuna tofauti kubwa sana kwa sababu wazazi hawana muda na watoto. Watoto wako shuleni, wakirudi shuleni nyumbani wanatumia muda mwingi kwenye mitandao ya jamii au hizi simu au social media. Kwa hiyo wazazi kwa sababu hawana muda, watoto wanajifunza vitu vingi kwa njia ya mitandao, na kiasi kwamba inakuwa ngumu sana kuwarejesha katika njia inayostahili.
Sasa ninyi kama wachungaji mnawasaidiaje wazazi katika hili?
Ni kama hapa wanapokuja tunawahamasisha ili kusudi waendelee kujua wajibu wao kama wazazi, kuandaa watoto wao kwa ajili ya kizazi kingine.
Haya, niko sasa na mmoja wa wazazi David Mtinga ambaye mtoto wao amebarikiwa hii leo hapa kanisani. Nini furaha yako hii leo katika familia?
Furaha yangu ni kuwa na mtoto, kuombea, na ni furaha kubwa kuwa mzazi.
Nafahamu kabisa kwamba huyu ni mtoto wenu wa pili. Pengine huku Marekani ukiangalia tofauti na Kenya nyumbani, nini changamoto ya malezi kwa watoto?
Kufanya kazi na
Kuwalea mnafanyaje?
Kuwalea tuna lazima ukuwe una divide duties.
Ehe, unagawanya muda wa majukumu.
Lazima kwa baba, baba lazima pia ukuwe kama mama kidogo.
Ehe. Naona umebeba mtoto kabisa.
Inabidi.
Tofauti na nyumbani Afrika.
Nyumbani unajua ukiwa na mfanyikazi, unaachia mfanyikazi watoto.
Ehe.
Sasa hapa lazima wewe ukue, wewe ndio mfanyikazi, wewe ndio kumlisha, kumlalisha, kila kitu.
Ehe. Unamwekea, unamvalisha pampers.
Kila kitu.
Kila kitu unafanya.
Kila kitu lazima sasa.
Hey, hello, hello baby, how you doing?
Say hi.
Sasa kwa nini kuna umuhimu wa kuwaleta watoto kanisani?
Kwa sababu kama mimi, sisi tumelelewa kanisani.
Oh.
So na mimi ndio niendeleze hiyo, na pia watoto wakue wakimjua Mungu. So hiyo ndio kitu yangu ya kwanza, wasikue. Nimeona watoto wengi kama huku Amerikani wenye hawajalelewa kanisani, nataka wakue na hiyo tabia ya kuwa kanisani na kumjua Mungu.
Unafikiri unakumbuka nini ulipokuwa mdogo?
Nakumbuka wazazi wangu wakinipeleka kanisani kutoka nikiwa mdogo kwenda Sabbath school, kila kitu. Kila Saturday, Friday, Saturday, tunajua Saturday Sabato ni kwenda kanisani. So hiyo ndio na mimi ndio nataka kufunza watoto wangu wajue hiyo.
Hata kama siko hapo, wanajua hii ni siku ya kwenda kanisani.
Tuko na familia nyingine hapa pia ya dada Nyamagesa kutoka Tanzania na Jafari kutoka Kenya. Naona baba amebeba mtoto. Inaweza kuwa tofauti kidogo na nyumbani. Unaweza kuzungumziaje malezi ya watoto huku Marekani?
Lazima hapa tusaidiane hapa.
Kwa nini?
Hapa, maisha hapa tofauti sana.
Kwa nini? Tofauti ni nini?
Maisha hapa tofauti na nyumbani. Lazima tusaidiane. Leo watoto pamoja.
Nyamagesa, unaizungumziaje hii?
Nafurahi kwa sababu hapa hatuna usaidizi. Labda dada wa kazi ama nani. Kwa hiyo ni kawaida baba na mama wote tuzoee watoto.
Kwa nini kuna umuhimu wa kuwaleta watoto kanisani?
Ni kwa sababu wanapata nafasi ya kumjua Mungu mapema katika umri mdogo.
Huyu anaitwa nani? Naamini ni wa pili.
Anaitwa Eliana.
Eliana. Eliana. Eliana anageuka. Huyu ni mtoto wao wa pili. Familia nzuri kabisa hii ya rafiki kutoka Tanzania, Nyamagesa, dada Nyamagesa pamoja na Jamani kutoka Kenya.